Mke wangu tangu mwaka 2016 alipata shida ya kansa. Kwa hiyo tulipata vipimo Muhimbili, tukapeleka Ocean Road. Ya, okay, huenda anaweza akaongea akaeleza vizuri.
Vizuri, mpe.
Bwana Yesu atukuzwe kanisa. Toka 2016 mwezi wa 10 nilifanyiwa upasuaji wa kwa mara ya kwanza wa utumbo mpana, nikaambiwa na tatizo la kansa
Kwenye utumbo.
kwenye utumbo mpana.
Ehe.
Nikaenda Ocean Road nikatumia mionzi nikamaliza, nikatumia kemo nikamaliza. Ikafika tena 2017 tena mwezi ule ule wa 10 nikaambiwa tena na tatizo kwenye kizazi, kuna uvimbe. Nikafanyiwa tena upasuaji, wakakuta pia kuna shida ile ile tena kansa. Nikarudi tena Ocean Road. Imetoka kwenye
Imehama kwenye utumbo ikaenda
mpana ikaenda kwenye kizazi.
Ikaingia kwenye kizazi.
Nikaambiwa yes.
Kansa. Ehe.
Nikaambiwa itabidi hamna jinsi anasaidia, itabidi tukutoe kizazi ili usije ukapata shida. Nikasema haina shida, sawa. Wakanifanyia upasuaji mwezi wa 10 2017, nikatoa kizazi
Kwa sababu ya kansa.
sababu ya kansa. Nikarudishwa tena Ocean Road, nikatumia tena kemo kwa mara ya pili.
Kemo kwa mara ya ngapi? Mara ya pili.
Yeah.
Ehe.
Nikamaliza tena, wakanirudisha tena Muhimbili kufanya vipimo, wakasema okay, sawa, endelea kwanza tuangalie. Nashukuru Mungu, nikaendelea tena. Nikafika 2018 tena mwezi wa 10 huo, kila mwezi wa 10, mwezi wa 10 nikafanyiwa tena upasuaji wa mara ya tatu, ukawa ni uvimbe sehemu ya, yaani hata kuelezea inashindikana, wanadai sehemu ya haja kubwa kama na sijui na njia ya mkojo, wakanitoa na kwenyewe tena
Ni kansa tena.
Na wakasema shida tena kansa.
Ehe.
Wakasema kabidi tena kurudisha tena Ocean Road, nikaenda kwenye mionzi 25.
Mionzi tena.
Mionzi nilimaliza 2000, nilimaliza mwaka 2019 mwezi wa 6 tarehe 28. Baada ya nilipomaliza mionzi nikafanya kipimo cha CT scan mwezi wa 10, wakaniambia oh, itabidi tena nirudi. Wakafuatilia kile kipimo wakaona hakieleweki, wakasema nirudi tena tu kwenye Ocean Muhimbili, wakanirudisha tena Ocean Road, wakaniambia nirudi tu kule wenyewe ndo watajua kama niendeleze tena kemo au mimi nikakataa, nikasema kwa sasa hivi inatosha basi. Nikaamua tu kwenda kanisa lolote nikaombe, kama nitapona, kama sitapona basi, lakini kurudi kwenye kemo au mionzi inatosha. Basi nikakaa tu nyumbani, nakumbuka tumekaa kwa muda mrefu. Ikatokea mume wangu siku sijui akakutana na rafiki zake, ndio akamwambia kuhusu huku, ndio akaniambia ngoja nitaenda kuulizia. Alipokuja hapa ndipo tulipoanza kuabudu hapa. Nikaja nikakuona kuhani, ukanipa vifaa vitakatifu nikatumia. Namshukuru Mungu mpaka sasa hivi naendelea vizuri kiafya. Na nikaenda nikapima tena CT scan Muhimbili, wakawa hawatoi majibu kamili, jibu inaonekana, lakini wakawa wanapata kigugumizi yani kutoa, kwa sababu wenyewe si wanajua, yani wana historia yangu yote. Kwa hiyo wakawa haelewi. Nikaona okay, haina shida, sawa. Tukaenda hospitali nyingine, wenyewe wakatupa jibu rasmi lililokuwa zuri, wakasema kizazi mbona kiko, hauna shida yoyote.
Simama, simama, simama juu. Yes. Yes, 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 yes. Kila mtu anasema simama, imba, simama, imba. Simama tuimbe. Simama, simama tuimbe.
Ni nini kilichopotea kwenye maisha yako ambacho hakitarudi?